إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea kuzinduana na kutanabaishana juu ya yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Bado tungali katika kulielezea tukio la Oktoba 29. Kila mmoja wetu siku si nyingi anakumbuka kilichotokea ndani ya tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, ambacho kitu hicho kimepewa jina la maandamano. Tukio hilo ndio tunaendelea kufahamishana juu yake. Kwa hakika, bila shaka yoyote, tukio lililotokea tarehe 29 mwezi wa 10, tukio lile ni ugaidi nyuma ya pazia la maandamano.
Narudia kusema tukio lile uhalisia wake na uhakika wake ni ugaidi nyuma ya maandamano. Na wale wote ambao wanatetea tukio lile na kuwatetea watu waliofanya tukio lile ambalo wameliita maandamano, hao wanatetea ugaidi na wanawatetea magaidi. Tukio lile kulipa jina la maandamano, pamoja na kwamba jina maandamano sio jina la sawa, pia ni katika mlango wa kulipa jina zuri jambo ambalo ni baya. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa watambue na wafahamu kwamba kilichofanyika tarehe 29 ule ni ugaidi nyuma ya pazia la maandamano. Wamejitokeza maaskofu na baadhi ya waandishi wa habari wa kitaifa na wa kimataifa ambao wanawatetea wale waliofanya tukio lile na kuwakingia kifua kana kwamba walichokifanya ni sawa sawa kabisa au walichokifanya ni haki, kitu ambacho sio kweli. Baada ya kujitokeza watu hao, maaskofu na baadhi ya waandishi wa habari wakawatetea watu wale na kutetea tukio lile, tuna haja ya kuwafahamisha jamii kwamba kinachotetewa ni ugaidi na wale waliofanya tukio lile ni magaidi. Kwa hiyo tunasema maaskofu na waandishi wa habari wanatetea ugaidi na wanawatetea magaidi. Tumekuwa tukisikia tokea miaka mingi iliyopita sauti zikipaa hewani kwa maaskofu kadhalika na waandishi wa habari. Tokea miaka ya nyuma wamekuwa wakinadi kupiga vita ugaidi, wakisema sana kwamba kuna ugaidi, ugaidi, wakionesha kwamba ugaidi ni kitu ambacho hakifai, kinatakiwa kipigwe vita. Ingawaje hawakuwa wakieleza nini maana ya ugaidi, walikuwa wasema tu kwamba ugaidi, kuna ugaidi, kuna vikundi vya magaidi, na ugaidi ni kitu kibaya, watakiwa upigwe vita. Lakini walikuwa hawaelezi, jamani, ugaidi ni kitu fulani, ugaidi ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ukimwona mtu anafanya matendo haya, basi ujue huyo ni gaidi. Walikuwa hawaelezi ugaidi maana yake ni nini. Sasa leo alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ametuonesha kwamba hawa watu sio wa kweli, hawa watu ni wanafiki, ni waongo hawa. Hawakuwa wakipiga vita ugaidi, au walikuwa wanapiga vita baadhi ya sura ambazo wao waliziona kuwa ni ugaidi kwa upande wao. Sasa leo katika hutuba yetu ya leo biidhnillahi alkarim, tutaangalia ugaidi maana yake ni nini, halafu tuambatanishe yale yaliyofanyika tarehe 29, na baada ya hapo tuangalie wale wanaotetea jambo hilo na kuwatetea watu wale, hawatetei ugaidi, hawatetei magaidi, pamoja na kwamba Neno ugaidi ni neno ambalo lina maana pana zaidi, na leo hatutoelezea maana ya ugaidi kwa upana wake. Tutaelezea maana ya ugaidi kwa kifupi, kwa maana ambayo imetolewa na baadhi ya wasomi, halafu tuambatanishe na matukio au tukio lililotokea siku ya uchaguzi. Ayuha nnasu ibadallah, inabidi tuzungumze kwa ushahidi. Mimi leo katika hotuba hii nimekuja na kamusi ya Kiswahili sanifu. Hii ni kamusi ya Kiswahili sanifu. Tuangalie ndani yake ugaidi maana yake ni nini na gaidi ni nani? Maana haya ni mambo ya kisomi bwana, na haya ni mambo ya kilugha. Kwa kuwa ni mambo ya kisomi na mambo ya kilugha, basi wasomi wa kilugha wameeleza ugaidi maana yake ni nini, gaidi ni nani. Hii kamusi ni toleo la nne, toleo la nne, kamusi ya Kiswahili sanifu Tuki. Ukirejea kwenye ukurasa wa 669, akiwa kwenye herufi ya U, anaelezea neno ugaidi. Anasema, yani kamusi ya Kiswahili inasema, anasema ugaidi ni vitendo vya kutisha. Ugaidi ni vitendo vya kutisha, kutumia nguvu, mauaji na mashambulizi yanayofanywa kwa ajili ya kufikia malengo fulani ya kisiasa au ya kidini. Narudia, ugaidi ni vitendo vya kutisha, kutumia nguvu, mauaji na mashambulizi yanayofanywa kwa ajili ya kufikia malengo fulani ya kisiasa au ya kidini. Kwa hiyo kumbe ugaidi ni vitendo vya kihalifu, vitendo vya kuua au kufanya uhalifu kwa ajili ya kufikia malengo ima ya kisiasa au malengo ya kidini. Hiyo ni maana ya ugaidi. Twende kwenye kuona gaidi ni nani. Ili mtu awe gaidi anatakiwa awe na sifa gani? Ukirejea kwenye kamusi hii hii katika ukurasa wa 141, katika ukurasa huu anaeleza, anasema neno gaidi hapa ametaja maana mbili. Maana ya kwanza ya gaidi ni mwizi wa kuvizia watu nje ya mji. Gaidi ni mwizi wa kuvizia watu nje ya mji au mnyang'anyi, yaani mtu ambaye anakwenda pembeni ya mji huko akawa anajificha, kisha wanapita watu anawapora mali zao, huyo ni gaidi. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya neno gaidi ni mtu anayefanya vitendo vya uhalifu kwa sababu za kisiasa au kidini au kiuchumi. Gaidi ni mtu anayefanya vitendo vya kihalifu kwa sababu za kisiasa au kidini au kiuchumi. Nadhani mmesikia maana ya gaidi. Kwa hiyo kuanzia leo mkisikia watu wanaitwa magaidi, maana yake magaidi ni watu ambao Wanafanya vitendo vya uhalifu kwa sababu za kisiasa au kidini au kiuchumi. Sasa je, yale yaliyofanyika tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya uchaguzi, yaliyofanywa na vikundi vya watu waliodai kwamba wanataka haki, wakachoma mali za watu, wakachoma mali za serikali, wakafanya uhalifu wa kila aina. Je, hayaitwi ugaidi? Au hayo sio ugaidi kwa maana ambayo tumeitoa? Bila shaka yoyote hayo ni matendo ya kigaidi. Na kwa maana hii ambayo tumeitoa, wale waliofanya matukio yale, wale ni magaidi bila shaka yoyote kabisa. Sasa leo wanaposimama maaskofu au wachungaji na waandishi wa habari wa kimataifa au wa kitaifa wakawatetea wale waliofanya matukio yale, si sahihi kusema kwamba wanatetea ugaidi? Bila shaka ni sahihi bila wasiwasi kwamba wanatetea ugaidi na wanawatetea magaidi. Subhanallah. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametuonesha kwamba wale watu ambao walikuwa wanapiga makelele miaka yote iliyopita kwamba kuna ugaidi, watakiwa upigwe vita, kumbe hawa watu sio wa kweli hawa. Kama wangekuwa ni wa kweli, basi bila shaka tukio la tarehe 29 Oktoba walitakiwa waseme kwamba ule ni ugaidi, walitakiwa walipinga kwa nguvu zote. Subhanallah. Lakini kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, ukiachilia mbali kutetea mambo hayo, bali kwa mujibu wa taarifa zilizoko hadharani kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba hao baadhi ya maaskofu wana mchango mkubwa katika kuwahamasisha watu wafanye hayo mambo. Kama ingekuwa labda wamejitokeza kutetea tu mambo yale, ingekuwa haijambo, ingekuwa nafuu. Lakini inaonekana kwamba maaskofu wamehamasisha kwa 90% kwamba watu waingie barabarani waende wakafanye ugaidi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya mambo yako wazi katika mitandao ya kijamii. Mchungaji mmoja au askofu mmoja, yeye amezungumza, anaitwa Askofu Ikongo. Fuatilieni katika mitandao mtamuona huyo bwana amezungumza. Yeye hajakubaliana na maneno ya maaskofu wenzake, kwa sababu baada ya yale matukio ya tarehe 29 wamesimama maaskofu teki wa kanisa Katoliki wakatoa tamko lao. Katika matamko yao wanaonesha wazi kwamba wanaipinga serikali na wanaituhumu serikali kana kwamba serikali imekosea kuchukua hatua za kuwadhibiti wale watu waliokuwa wanafanya ugaidi. Subhanallah. Sasa akajitokeza askofu mmoja, huyo bwana aitwa Askofu Ikongo, yeye amesema wazi, amewapinga maaskofu wa TEC na akabainisha wazi kwamba haya maandamano yaliyoitwa maandamano, lakini sio maandamano, huo ni ugaidi. Ugaidi huo umeratibiwa Na kutengenezwa na maaskofu.
Nataka Wakatoliki TEC mnijibu haya maswali. Tarehe 29 Oktoba kweli yalikuwa ni maandamano? Nyie kama maaskofu na wasomi ndani ya nchi hii, yale ya tarehe 29 Oktoba yalikuwa ni maandamano? Na je, kuna ushahidi wowote wa watu walioandamana tarehe 29? Nje na zile picha za vurugu na nini, kuchoma vitu na nini, kuna ushahidi wowote kwamba kuna maandamano yaliyoandaliwa tarehe 29? Na je, nyie kama Wakatoliki, nyie kama TEC ambao ndio mliratibu haya yote, hata kama ingekuwa ni maandamano, kweli ni haki kupanga maandamano siku kuna jambo la kitaifa? Mkijua kabisa tarehe 29 kuna uchaguzi, na uchaguzi huo ni takwa la kikatiba, mkijua kabisa watu wanatakiwa kutoka na kwenda kupiga kura, alafu nyie mnasema kwamba tarehe 29 hiyo hiyo kutakuwa na maandamano. Kulikuwa na maandamano? Na kama yalikuweko, tuambieni ni nani alikuwa kiongozi wa maandamano? Yalikuwa ameratibiwa na nani? Ni nani alikuwa ameomba kibali cha maandamano ya amani hata akanyimwa? Asijitokeze tu aseme si tulikuwa tumetangaza maandamano tarehe 29 Oktoba tutafanya maandamano, lakini tukanyimwa kibali, tukaamua kufanya kwa lazima. Hawa maandamano yalikuwa yanasimamiwa na mtu gani? Kuna maandamano ambayo hayana kiongozi. Lakini je, yalifanyika hayo maandamano? Nyie maaskofu wa TEC mnaotoa waraka wa kuonyesha kana kwamba mambo haya yameratibiwa na watu wengine wakati nyie ndio mmeyaratibu. Sasa ngoja niwaambie, tarehe 29 Oktoba kilichofanyika, zile vurugu zote zilizofanyika, kuchoma, yalikuwa ni maelekezo. Haikuwa ni maandamano, ilikuwa ni maelekezo. Yalikuwa ni maelekezo. Maelekezo yametoka tarehe 25. Kiongozi wa dini ametoa maelekezo tarehe 25. Tarehe 29 Oktoba hiyo vurugu zikafanyika. Na maelekezo yote aliyoyasema tarehe 25 ndio yaliyofanyika tarehe 29. Na huyu ni kiongozi wa dini.
Kwa hiyo huyu bwana ameeleza akabainisha wazi, na yeye ameeleza kabisa kwamba haya maandamano haya walioyaratibu na kuyapangilia ni askofu au ni maaskofu wa kanisa Katoliki. Na akatoa ushahidi wa askofu mmoja ambaye amezungumza wazi katika mtandao wa YouTube, na nyewe mkifuatilia mtamuona huyo bwana askofu. Tarehe 25 ya mwezi wa 10 huyu askofu amezungumza wazi katika mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye YouTube unaweza ukaandika ili umpate huyo bwana. Jina lake anaitwa Dickson Kabigumila. Unaweza ukaingia kwenye YouTube pale ukaandika jina lake. Huyu ni askofu na ameweka title pale kwenye video yake pale. Anasema katika ile title yake pale ameandika Askofu Dickson Kabigumila atoa tamko la mwisho kuelekea Oktoba 29, siku ya uhuru wa nchi yetu. Haya ndiyo maelezo au anwani ya video yake.
Akaeleza akasema hivi.
Anajaribu kuwalaghai Watanzania ambao tayari wameamka na wadanganyiki kwamba msiandamane kwa sababu mnahamasishwa na watu tulioko nje ya nchi. Yaani kwamba mimi ninayeongea hapa niko nje ya nchi. Sijui Mange yuko nje ya nchi, Maria yuko nje ya nchi, sijui nani. Lengo lao ni kwamba ni kujaribu kukuyumbisha wewe utoke kwenye sababu za msingi za kuandamana, uhangaike na wanaokuhamasisha. Yaani usiangalie mauaji yaliyokithiri, usiangalie watu wanatekwa, na wewe unaweza ukatekwa muda wowote. Ile amani na furaha ya maisha imeisha Tanzania. Ukiona gari inakufuata nyuma unaweza ukahisi, ukiona gari halieleweki, ukiona gari lina tinted. Yani sasa anataka tutoke huko kwenye kupambana na hilo, tuanze kuangalia nani hayuko nchini au nani yuko nchini. That is bullshit. Cha pili, anataka, yani wanajaribu kudiverge lengo la maandamano litoke kwenye kuangalia ukweli kwamba Kikwete, Samia, Rostam, Angela Kizigha na familia zao na mawaziri wezi, wakuu wa mikoa wezi, wakuu wa wilaya wezi na wakuu wa polisi na baadhi ya usalama na jeshi wezi wanaoila nchi peke yao, huku wengi zaidi ya milioni 60 tukiwa hatuna kitu. Kwa hiyo nataka kututoa kwenye lengo sisi tunaotaka kupambana ili na sisi tupate tonge, wahamie kwenye ajenda ambazo ni very petty issues. Watusahaulisha alichosema Polepole, watusahaulisha ambacho amekuwa akisema Tundu Lissu, watusahaulisha alichokuwa akisema John Heche, watusahaulisha alichokuwa akisema Gwajima. Yani tuje kwenye vitu vya kijinga jinga, kijinga jinga ili tutoke kwenye mambo ya msingi. Na sisi hatudanganyiki, tumeshajua ukweli nchi na kila kitu. Mali za nchi si mchezo. Madini kila mahali, dhahabu mikoa karibu 26. Madini yote unayafahamu yapo hapa. Tuna hadi uranium inachimbwa pale na Wairani. Tuna bandari ambayo Kagame alisema akiichukua anaweza akaendesha Tanzania na Rwanda kwa pamoja. Yaani unaweza ukaelewa, tuna kila kitu. Sasa wanataka wale peke yao. Kwenye hili zoezi wako tayari kufanya lolote, wakuua wataua, wakuteka watateka, wakumpa pesa watampa. Viongozi wengi wa kisiasa, maaskofu wengi hawa kina Malasusa hawa kina nani huyu mchungaji wa Kijitonyama huyu Heriona na wengine wengi, wengine wametishwa, wengine wamepewa hela. Ni hela tu, akina Maboya hawa wote hela tu. Wote akina Gamanywa, akina hela tu, tupiwa hela, nyamaza au sisitiza amani. Wote wako mfukoni. Kama hutaki hela unatishwa. Tishwa, unaingia, unazama, unatulia, kaa kimya au uongelea amani. Sikiliza Tanzania, Oktoba 29 kinawaka vile vile. Na sasa kwa sababu ametuchokoza, ninasisitiza wale mnaokaa karibu na vituo na nyumba za polisi, Oktoba 29 msiwe na haraka sana ya kutoka. Tuwasubirie tuone polisi kama watatoka kwenda kwenye hayo marindo kusumbua watu kule kwenye barabara kubwa. Wakienda nyinyi dili na choma nyumba zao, maana watakuwa wamekosa adabu. Nchi tunawapigania wao ili wawe na maisha mazuri, alafu wanakosa akili. Choma nyumba zao. Vituo vya mafuta hivi vya Lake Oil, mali za GSM, choma moto. GSM tulimwona atoa bilioni 10 peke yake pale kwenye ili kumwezesha fisadi wake. Amechukua bandari pale, bandari kavu pale Kurasini, amechukua chuo cha polisi pale Kurasini ili afanyie mambo yao. Upumbavu wa kiwango cha juu. Choma mwendo kasi hizi za Moffat hizi za kijani, choma zote, chomeni. Kwa nini? Kwa sababu sio zetu, ni za wezi. Choma magari yote ya Rostam, ofisi za Rostam, choma, chomeni. So wametutaka sasa, maana tunataka kuandamana kwa amani, hamtaki sasa. Washeni moto. Tafuta mali zote za Angela Kizigha, magari yao, ofisi zao, nyumba zao, kila mahali moto. Tuwatawanye sasa ili wakose pa kukamata na kuacha. This is a war and we have to win. Hii ni nchi yetu. Hii ni nchi yetu. Hii ni nchi yetu. Sio nchi yao. We have to take this country back. Chukua wapige propaganda wa mabinti huko. We are here. Hii nchi ni yetu. Na kwa maneno haya nitakushangaa Mkatoliki utakaye kwenda kupiga kura. Unapiga kura una raha gani? Askofu zako walijaribu kuokoa bandari isiuzwe, wakapuuzwa. Maaskofu wako walijaribu kuokoa bandari wakapuuzwa. Bandari wakajiuzia Kikwete, Na Samia na genge lake. Hiyo bandari ina watu kama wanne tu pale. Sio ya Waarabu wala wowote, ni yao. Mbuga kule wameshaujiuzia. Wanakuja kuchukua na uwanja wa Kia. Hivi nyewe Watanzania mna shida? Unataka uambiwe nini wewe? Jinga linasema mimi nakaa ndani, siendi kupiga kura, sifanyi lolote. Sikiliza we mjinga. Toka nje. Toka utembee tu. Jichanganye hata katikati ya watu, hata kama unaogopa. Ongeza namba hata kama utakuwa unakimbia kimbia. We are here to win and take back our country. Hii nchi haiwezi kuzama na sisi tupo. Watoto wetu watatushangaa. Hawa watu ni mashetani. Gwajima amewakemea kwa ajili ya utekaji, wakafunga kanisa na kuwazuia watu milioni 3.8. Na mimi sasa nawahamasisha washirika wa Gwajima kokote mliko, wale mnaweza kuja Dar es Salaam, njooni Dar es Salaam. Wale ambao hamwezi, nenda Arusha, nenda Mbeya, nenda wapi, ongeza namba. Wale mnaosema mko maeneo ya ndani, kachomeni vituo vya kupiga kura, choma vituo vya kupiga kura. Wakileta shida, polisi wanasumbua na kimbizana ninyi, choma vituo vyao, tutajenga vingine. Tanzania mpya ikija, tutajenga vingine. Huu ni ujinga sasa. Polisi hamna akili ninyi kuona kwamba mnateseka. Mnatumikaje kwa ajili ya manufaa ya watu wachache wezi? Ninyi ndo mna watoto wanasoma shule mbovu, ada hazitoshi, mishahara haikutani, mnalazimika kuiba rushwa na bado mnataka kutusumbua. Nimewaambia jana, mkisimama upande wa wananchi mtaanza kulipwa kama madaktari. Mimi si nipo, nimekupa ahadi. Mimi najua Mungu anachokwenda kufanya, na ninajua kama Mungu aishivyo nitakuwa na ushawishi kwa serikali yoyote itakayokuja. Nitakuwa na ushawishi kwa sababu sikunyamaza na watu wote wameniona kama mtumishi wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo mimi nitasimamia askari mlipe vizuri, kama hamtasaliti wananchi, kama mtadhuru wananchi. Jeshi, usalama, huu ni muda wa kurudisha nchi yetu. Acheni ujinga, acheni ujinga bwana. Kubwa, Mungu awabariki. Niwatakie maandalizi mema ya Oktoba 29. Oktoba 30, ninamwamini Mungu nitarudi kuisherehekea Tanzania. Kukaa ugenini kunachosha.
Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya huyo bwana Askofu Dickson Kabigumila. Na yule askofu nani yule Ikongo, yeye amesema wazi kwamba huyu askofu ametumwa na maaskofu wa kanisa Katoliki aende akayaseme hayo, awahamasishe vijana waingie barabarani, wachome nyumba za polisi, wachome mali za watu na uhalifu ambao umefanyika. Na ilipofika tarehe 29 ni kweli hayo ndiyo yaliyotokea. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Sasa ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, hatujabainikiwa kwamba kilichofanyika tarehe 29 ni ugaidi. Jawabu, tumebainikiwa wazi kwamba yale ni matendo ya kigaidi na hawa watu wanatetea ugaidi na wanawatetea magaidi. Bali hao wanaojiita waandamanaji, lakini sawa sawa hao si waandamanaji, hao ni magaidi. Achilia mbali kuchoma magari ya mwendokasi, kuchoma nyumba za watu, kuchoma maduka ya watu. Si hayo tu, kuna makubwa ambayo walikuwa wamedhamiria kuyafanya. Yaani lengo lao ilikuwa ni kuteketeza nchi hii. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Chalamila amezungumza, anasema katika maeneo ambayo yalikuwa on target kwa ajili ya kuchomwa moto ilikuwa ni stendi ya Magufuli Dar es Salaam pale Mbezi.
Ile stendi ya Magufuli ilikuwa katika target itiwe moto ile, mabasi yote yachomwe moto, lakini serikali au askari waliwahi mapema kwenda kupambana pale kuzuia. Lakini anasema eneo jingine ambalo lilikuwa na kusudiwa kuchoma moto ilikuwa ni miundombinu ya gesi. Hawa jamaa, hawa magaidi hawa walikuwa na kusudio la kwenda kuchoma moto miundombinu ya gesi, bali walikuwa na makusudio ya kwenda kulipua na kuchoma moto matenki ya mafuta Kigamboni, na vile vile walikuwa na makusudio ya kwenda kutia moto miundombinu ya TANESCO. Hebu angalieni, hawa si magaidi kweli hawa? Je, huu sio ugaidi? Bila shaka huu ni ugaidi, na hao watu ni magaidi hao, sio waandamanaji, kwa sababu hata hayo maandamano yenyewe yana kanuni zake. Pamoja na kwamba katika dini yetu maandamano hayakubaliki, lakini maandamano yana kanuni zake. Kwa kilichofanyika si maandamano, bali ulikuwa ni ugaidi, na wale ni magaidi. Allahumma, isipokuwa wale ambao waliingia ndani kwa ajili ya kufuata mkumbo. Lakini uhalisia wa matukio haya, huu ni ugaidi na wala sio maandamano. Katika moja ya kanuni za kisheria, wanawachuoni wanasema al-ibratu bil maqasidi wal maani la bil alfadhi wal mabani. Mazingatio ni kwa makusudio na maana na wala sio matamko. Kwa maana ya kwamba kinachozingatiwa katika haya matendo yaliyofanyika sio jina. Jina wenyewe wanasema ni maandamano, lakini mazingatio sio jina. Mazingatio ni uhalisia na uhakika wa kile ambacho kimefanyika. Ni maandamano kweli yale? Yale si maandamano, bali ule ni ugaidi uliofanyika. Na ndiyo maana hata waziri mkuu huyu, waziri mkuu mpya aliyeteuliwa, amekaa pamoja na waandishi wa habari wa kitaifa na wa kimataifa, akiwa anazungumzia mambo haya, wakawa wanamuuliza maswali maswali maswali, kweli wanamuuliza maswali, wao wanaona kama maswali magumu hivi, na baadhi ya wenye kunukuu hizo habari wanaandika pale kana kwamba maswali magumu sana, lakini hakuna maswali pale. Kwa hiyo walikuwa wanamuhoji maswali baada ya yeye kueleza kilichotokea. Yeye amesema, ametoa maelezo yanayoashiria kwamba hakukuwa na maandamano, yale sio maandamano. Amewakosoa wale wanaodai waliokuwa wanapiga kelele ndani ya nchi na nje ya nchi kwamba ni maandamano yale. Yeye anasema yale hayakuwa maandamano. Maandamano gani watu wanatoka na silaha? Maandamano gani watu wanakwenda kwenye mali za watu? Maandamano gani watu wanachoma mali za watu? Kwa hiyo yale hayakuwa maandamano, ule ni uhalifu ambao kwa lugha nyingine ndio unaitwa ugaidi. Kwa hiyo tulitaka kuyaweka sawa mambo haya watu wapate kuelewa vizuri, na pengine biidhnillahi alkarim katika hutuba zitakazokuja huko mbele tutakuja kuzungumzia sasa kwa upana ugaidi ni nini na magaidi ni kina nani. Hapa tumetaja maana ya ugaidi ili tuambatanishe hili tukio na maana ya ugaidi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.